Wadau na mashabiki tofauti tofauti wameweza kutoa maoni yao juu ya sakata ambalo lilikuwa linamkabili Goodluck Gozbert baada ya kuchoma gari ambalo alipewa na Nabii GeorDavie, ambapo wengi wameweza kutoa mtazamo wao tofauti na kile ambacho wengi walikuwa wanategemea baada ya hivi kuwadai kwamba nyota yake imeweza kupotea baada ya kupewa gari na nabii, ambapo wengi wanadai kwamba hivi kuna wimbo unaopigwa sana misibani zaidi ya huu "Tutaonana Tena" wa kwake Goodluck Gozbert. Jibu ni hapana. Wimbo huu kwa miaka mingi sana umefanya jina la Goodluck Gozbert lisipotee, aidha atoe kazi mpya au asitoe. Hii inamaanisha kwamba msanii ukitoa kazi kali itaenda tu mjini bila kutumia nguvu na watu watakuunga mkono. Hivi sasa kuna watumishi wa Mungu wenye itikadi na mtazamo tofauti na GeorDavie wanamwaminisha Goodluck Gozbert amepotea kwenye mziki kisa zawadi ya Benz aliyopewa na nabii mkuu GeorDavie mwaka 2021, wakati kiuhalisia sasa hivi Goodluck Gozbert haimbi kama zamani. Ukipita YouTube utakuta kazi yake ya mwisho ni ya mwaka 2022. Kwa miaka 3 sasa hatoi kazi. Je, anategemea atatoboeje kwenye mziki kwa kulala ndani tu? Bahati mbaya sana hata vyombo vyetu vya habari, bloggers na watu wengine wa mitandao huwa wanasapoti negative stories, kwani tunaamini zinauzika. Ndiyo maana leo utakuta kila mmoja kaposti story ya kuchoma gari. Mimi nadhani airtime na trend tunayompa leo tungempa kila siku, basi angetoa kazi kali, mambo yake angeenda na asingeamini anakwama kisa Benz aliyopewa na GeorDavie nabii mkuu. Katika hili watu wa kulaumu ni wale watumishi wa Mungu na watu wa kawaida waliokuwa wanamjaza maneno kuwa mambo yake hayaendi kisa gari. Haya, sasa gari limechomwa, tutegemee Goodluck Gozbert atashinda tuzo ya Grammy hapo mwakani? Watumishi wa Mungu, utofauti wenu wa kiitikadi usitumike kuaminisha kuwa wengine wanaamini sehemu isiyo sahihi, ila kwenu ndiyo sahihi. Acheni kila mmoja aamini anachokiamini, ili mradi tu asivunje sheria za kidini na za nchi. Waliweza kutoa maoni yao hayo baada ya Goodluck Gozbert kuweza kuchoma gari aliyopewa na nabii mkuu GeorDavie.